Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ChazBeda TV. Leo katika maktaba nitakuletea orodha ya watu waliosoma katika chuo kimoja maarufu hapa duniani, chuo cha Harvard University. Chuo hiki kinajulikana kwa umaarufu wake kwa kuwa ni chuo kikubwa hapa duniani na sifa za kusoma katika chuo hiko inajulikana inatakiwa uwe na IQ kubwa. Leo nitakuletea listi hiyo kama ifuatavyo. Je, ungependa kufahamu orodha hii? Tukianza na Profesa Justin Rweyemamu. Huyu ni profesa wa kwanza kusoma chuo cha Harvard University ambapo alichukua PhD on Economics, ambaye ndiye alifahamika kuwa mtu wa kwanza kusoma chuo hiko. Tunaye Frederick Sumaye ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya Benjamin Mkapa. Yeye alichukua Masters of Public Policy. Mwingine ni Andrew Chenge, Masters of Law. Huyu ni mtu wa pili kusoma chuo hichi cha Harvard University. Namba tatu, nataka kumjua ni nani? Pia katika orodha hii tuna Frank Minja ambaye alichukua Bachelors of Medicine ambaye ni MD. Lakini pia kwenye orodha hii kuna Profesa Karim Manji ambaye yeye alichukua Masters of Public Health. Lakini bila kumsahau Arnold Kileo. Yeye alichukua Masters in Business Administration AMP. Lakini usisahau pia kuna mtu ambaye ni Kimberly Mihayo. Yeye alichukua Masters of Public Health. Lakini kuna mwingine pia unataka kumjua? Si mwingine naye ni Benjamin Fernandez. Alichukua Executive Education. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna watu mbalimbali waliosoma chuo hiko cha Harvard University, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru ambaye si mwingine ni Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Huyu ni daktari bingwa wa binadamu ambaye alisoma chuo cha Harvard University. Sio hivyo tu, bali ni mkufunzi wa madaktari nje na ndani ya Tanzania. Kufikia hapa, mtazamaji wangu wa ChazBeda TV, sina la ziada kutoka maktaba. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lisa Charles. Mpaka wakati mwingine, bye bye.